Kwa muktadha huo, katika hotuba yangu nitatumia nafasi kuwakumbusha kidogo kuhusu wajibu wa kila mmoja wenu, hususani kwenye maeneo ya kushirikiana, ushirikiano ambao unahitajika sana kwenye utekelezaji wa kazi za kila siku ambazo takriban zote zinalenga kumhudumia vizuri Mtanzania huyu. Na ndugu viongozi, semina hii ina malengo mahususi na napenda kuwajulisha kuwa Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake tunaendelea kuwa na imani kubwa na uongozi na utendaji wenu. Hatuna shaka yoyote, maana mlipekuliwa sana wakati wa mchakato kuwaelekeza uteuzi wenu, na niwapongeza kwa uongozi na utendaji wa kazi mzuri ambao mnaendelea kufanya. Kama ambavyo nimesema awali, tangu mlipokabidhiwa ofisi zenu, yako mafanikio makubwa ambayo tumeona. Kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, mkiwa wasaidizi wakuu wa shughuli zote za serikali katika mikoa yenu, na makatibu tawala wa mikoa mkiwa watendaji wakuu na maafisa masuhuli katika mikoa yenu, huu ni wakati mzuri wa kujiimarisha zaidi katika uongozi na utendaji kwa ujumla. Na ni imani yangu kuwa baada ya semina hii mtakuwa viongozi ambao pia mmepata mabadiliko, na mkirudi maeneo yenu mtaendelea kutenda kama ambavyo taasisi yetu ya uongozi na watu wa mada watakuwa wameshauri na watakuwa wameelekeza namna nzuri ya kutekeleza shughuli zetu. Napenda nirudie kauli yangu niliyoitoa nikiwa Kahama mkoani Shinyanga kwamba unapopata dhamana uongozi wa kuiongoza jamii, basi lazima ukubali baadhi ya mambo kuyaacha. Ni muhimu sana ili tuweze kufanya kazi vizuri. Ndugu viongozi, mada zote ambazo zitawasilishwa kupitia semina hii ni muhimu na zote zinalenga kuelekeza na kujenga msingi imara wa kauli yangu niliyoitoa. Ni wakati mwafaka katika kuboresha uongozi na utendaji wenu, na nitumie nafasi hii kuwa na imani kuwajulisha kwamba tunao watu wa mada waliobobea kwenye uongozi, lakini pia wameonyesha mafanikio makubwa kupitia semina zilizotangulia. Imani ya kwamba maelekezo mtakayoyapata, niamini kwamba yale yote ambayo tumeyafanya katika kipindi cha miaka mitatu kabla hatujapata maelekezo haya, sasa tutafanya marekebisho ya mwenendo mzima wa uongozi kwa mujibu wa nafasi zetu. Ndugu viongozi, kwenye mada kutakuwa na mada mbalimbali ikiwemo na mada inayohusu majukumu na mipaka ya kazi. Hapa mtajifunza namna ya kufanya kazi bila mikwaruzano isiyo na tija baina yenu na viongozi wa mihimili mingine ya dola, viongozi wa kisiasa na watendaji wengine serikalini, hasa nikitaja majaji, viongozi wa chama tawala, wabunge, mamea, wenye viti wa halmashauri, madiwani na kada zote ambazo mnafanya nazo kazi kwa karibu. Kwenye mada inayohusu uongozi, hisia na mahusiano mahali pa kazi, hapa mtapata fursa kujiimarisha katika mbinu mbalimbali za kuwaongoza watumishi walio chini yenu kwa kujenga na kudumisha mshikamano na ushirikiano wa pamoja. Mada itafafanua pia namna mnavyotegemeana na watumishi wengine wa kada nyingine na ngazi mbalimbali katika kutimiza majukumu yenu. Ni matumaini yangu na ni muhimu sana pia kufanya kazi kama timu moja ili muweze kufikia malengo ya taasisi kwa upana wake na si malengo ya mtu au kiongozi mmoja. Kwenye mada inayohusu muundo wa serikali na namna serikali inavyofanya kazi, hapa mtauelewa vizuri zaidi muundo wa serikali ulivyo na jinsi unavyofanya kazi. Mtaielewa vizuri zaidi itifaki na kuheshimiana kwa ngazi mbalimbali kutoka mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, wakurugenzi pamoja na wakuu wa idara na hata wananchi. Nalizungumza hili jana, nilikuwa nazungumza na nashukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Tawala Bora amesema kwamba ziko kasoro nyingine ambazo tumeziona na ni muhimu tukafanya marekebisho. Kuheshimiana kwa wateule wa rais. Wako watu wanasema mimi mteule wa rais na hawataki kumsikiza mwingine hata kama kiitifaki yuko juu yake, kwa sababu pia naye ni mteule wa rais. Hapana. Rais anayo mamlaka kuteua wote kwa mujibu wa kada, lakini iko itifaki ya kada na kada.
Jana nimelieleza kwa mawaziri na nalieleza kwenu pia. Tumeshuhudia mawaziri wanaanza safari hapa, wanaenda kufanya kazi kwenye mikoa, hawatoi taarifa kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anapata taarifa kwamba tuna waziri hapa, waziri wa wizara fulani, lakini hajaripoti ofisini na ameanza kufanya kazi ndani ya mkoa. Kiongozi wa serikali wa mkoa hajui. Hilo halikubaliki. Hata kama mkuu wa mkoa naye ameteuliwa na rais, na wewe rais waziri umeteuliwa na rais, lazima tutambue kwamba kila mmoja kwa uwepo wake ni sehemu ya utawala bora. Kwa namshukuru sana waziri wa nchi utawala bora, amelieleza na mimi nalirudia kwa kuwa nilieleza jana kwa mawaziri na kuwataka sasa wazingatie kutoa taarifa siku 2, 3, 4 kabla hajaondoka kwa mkuu wa mkoa kwa shughuli atakayoifanya ndani ya mkoa, hata kama wilaya iko pembeni mwa makao makuu ya mkoa na ni rahisi kwake kuifika wilaya kuliko makao makuu ya mkoa, ni vyema mkuu wa mkoa ajulishwe, na mkuu wa mkoa ataandaa itifaki ya kumpokea waziri na kumruhusu kuingia ndani ya mkoa. Na wakati mwingine nimewakumbusha mawaziri jana kwamba mkuu wa mkoa atakupa pia hata psychology ya maeneo unakokwenda na namna ya kuteko jambo unalokwenda kulizingatia. Kwa ni vizuri, na naamini sasa itifaki hiyo itazingatiwa. Lakini na nyinyi wenyewe wakuu wa mikoa wenyewe mnafanya ziara, mnaenda kwenye mikoa mingine, hamsalimii kwa mkuu wa mkoa wenzako. Mkuu wa mkoa mwenzako anasikia umefika mkoani na yeye hajui. Ukipata tatizo utashindwa kuripoti baadaye. Wote mmetolewa na rais, lakini kila mmoja amepewa eneo lake. Sasa umetoka kwenye eneo lako, umeingia kwenye eneo la mwenzio. Heshimu uwepo wa mwenzio kwenye eneo hilo, hata kama wote mko kwenye daraja moja. Haya ni mambo ambayo sote tunataka pia tuyafanyie kazi na tutambue uwepo wa itifaki hizo. Ndugu waheshimiwa wakuu wa mikoa, naamini kwenye semina hii, kwenye eneo hilo litazungumzwa zaidi na Profesa Mboja na wale wengine wote ambao wanapaswa kuyasema haya. Lakini pia tujitambue kwa mamlaka zetu na tuzingatie jamii inayotuzunguka na inavyotuona. Lazima ituchukulie kama ambavyo mamlaka hizo tulizonazo zilivyo. Nazungumza hili kwenye mwenendo wa mambo yako ya kila siku, tabia, mavazi. Ni muhimu sana kujitambua kwa iona jamii na wanavyokuchukulia. Kila mmoja ni kioo kwa jamii unayoiongoza. Kwa hiyo endelea kuwa kioo kwa jamii unayoiongoza. Kwa hiyo ni vizuri tukajitambua, naamini hili litanyambuliwa vizuri zaidi na watu wa mada. Lakini pia matumizi ya mitandao pia yanagusa sana kwenye eneo hili, na jana nimewaambia mawaziri, sote ambao tumejiunga kwenye mitandao hii tuitumie vizuri. Wewe kama kiongozi wa serikali unatakiwa kusoma kilichoandikwa kwenye mtandao na kuona umuhimu wa wewe kwenda kucomment au la. Wakati mwingine wewe kama kiongozi wa serikali ukiweka neno inakuwa ni neno la serikali. Kwa hiyo unaweza kuiathiri serikali kama unalosema jamii haikubaliani nayo, kwa hiyo serikali inapata tatizo na jamii inayoongoza. Kwa hiyo ni muhimu sana mnapozungumza hilo, mnapotumia mitandao yenu, wala ambao mmepata fursa kujiunga kwenye mitandao mbalimbali. Haya yote haya ni itifaki tu za kufanya kazi maeneo ya kazi, hasa serikalini. Eneo jingine kwenye semina hii mtapata maelezo mazuri ya utunzaji wa siri za serikali. Mada hii mtaielewa vizuri zaidi dhana ya siri, nafasi ya siri katika uendeshaji wa serikali. Siri mahali pa serikalini ni muhimu zaidi. Kila jambo lililoko serikalini linatakiwa kuishia ndani ya serikali, halitakiwi kuzungumzwa mahali pengine. Na kwa kuwa nyote mliapa na mliapa kwa kiapo cha kusema nitatunza siri za serikali, sitawajibika kuzitoa popote pale, naamini hili watu wa mada watalisisitiza. Ili mradi na nyie mmeshafanya kazi na miaka mitatu sasa, naamini mengi mnayafahamu. Kwa hiyo sisi tunafanya makumbusho ili muweze kujiimarisha zaidi. Lakini pia mtapata mada inayozungumzia mapambano ya dawa za kulevya, ikiwa ni mada ya mtambuka. Naamini na nimeshuhudia mapambano mbalimbali dhidi ya watumiaji wa dawa za kulevya, namna ambavyo wakuu wa mikoa wameshiriki, wakuu wa wilaya wameshiriki.
Nataka niseme tu kwamba mapambano haya bado yanaendelea na ni endelevu. Angalau sasa nchi imetulia, hatuna vijiwe, hatuna makundi yanayotumia dawa za kulevya. Hata wale walikuwa wanatumia gundi sasa nao wanaiogopa. Jambo hili muhimu, lazima tuliimarishe. Kwa hiyo tuendelee, waheshimiwa wakuu wa mikoa, kupambana na dawa za kulevya. Kamishna Jenerali atakuja kutuambia hali ya matumizi ya dawa kulevya nchini yalivyo, na ataeleza mikoa ambayo bado kuna matumizi, na hasa kwenye dawa za kulevya za kulimwa, bangi na dawa za viwandani na njia zake zote atazieleza, ili kila mmoja achukue tahadhari kwenye maeneo ambayo yanamgusa. Yako mawasiliano ya kimkakati ni moja ya mada ambayo itatolewa katika mafunzo haya. Katika mada hiyo mtaelezwa namna bora kufanya mawasiliano yenye tija kwa viongozi, lini, wakati gani na namna gani ya kufanya mawasiliano hayo. Tumeona mkuu wa wilaya anamwandikia Mheshimiwa Rais, hiyo sio itifaki. Anayemwandikia Mheshimiwa Rais kutoka mkoani ni mkuu wa mkoa, sio mkuu wa wilaya. Na jana nimewambia mawaziri, manaibu mawaziri anamwandikia rais, anaomba ruhusa kwa rais. Hapana, atakayekuombea ruhusa ni mkuu wa mkoa. Kwa hii inatengeneza itifaki ya kujenga mawasiliano ndani ya mkoa. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wakuu wa idara, wote wanawajibika kwa mkuu wa mkoa kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali. Jambo lolote linalotokea mnalotaka kulifanya, unataka kutoka nje ya mkoa, mkuu wa mkoa atatakiwa kulijua, na wataripoti kwa katibu tawala mkoa. Katibu tawala mkoa atamjulisha mkuu wa mkoa. Kwa itifaki hizi bora tukitakapozisoma hapa, tukienda tukazisimamie na tutoe maelekezo. Katibu tawala ndio mtendaji mkuu wa serikali. Mkuu wa mkoa ni msimamizi wa shughuli zote za serikali kwenye mkoa. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa serikali, wale watendaji wote, anataka kutoka nje ya mkoa anaripoti kwako. Anataka kwenda mahali popote, anaomba ruhusa, lazima ripoti kwa mtendaji mkuu rasi, na rasi atamjulisha mkuu wa mkoa. Kwa hiyo rasi na mkuu wa mkoa lazima tujenge mahusiano ili vitu vyote uweze kuvielewa, ili rasi na wewe uweze kuripoti kwake. Usipokuwa na mawasiliano mazuri, hamtawasiliana hata kwa haya.